Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Karibu tena kwenye sehemu ya pili, na leo tunaangazia kilimo cha nguruwe. Biashara yoyote huhitaji mtaji na matayarisho si haba. Vipi kuhusu biashara hii ya ufugaji wa nguruwe? Hivi ni rahisi kama vile wengi wanavyodhani?
Kuanza si rahisi sana, labda uwe utapata fedha mahali fulani, na kuanza na tuseme na fedha ambaye ni ya mkopo, ningesema afadhali uanze na nguruwe moja kulingana na nguvu yako, badala ya ulishe 20 ukitegemea mkopo. Hiyo mambo ya kulimia nguruwe, kwanza tulianza hata kabla ya kununua nguruwe. Tukaenda huko nyumbani. Okay, sana sana ningependelea wakulima wawe wakiingia kwa mtandao sana sana, kwa sababu kwa mtandao tumesoma kutoka kwa mtandao sana, kwa sababu wakati wa kuanza tulienda kwa library tukatafuta vitabu zile ambaye zinahusiana na nguruwe, tukaanza kusoma hizo vitabu. Nikimaliza napatia mama, akimaliza ninarudisha kwa library, ninachukua ingine. Hizo vitabu zilitusaidia sana, na ujuzi mwingi tulitoa kutoka kwa hiyo masomo ya hizo vitabu. Ndio tukajua ni kitu gani na gani inahitajika kwa nguruwe. Na kwa vile tulikuwa na shamba, tukaenda kwa shamba tukapanda. Ile chakula tulipanda tutasema ilitusaidia kulisha nguruwe moja. Ukiwa na gunia zako 20, kulisha nguruwe moja ilikuwa ikitosha. Na tulikuwa tumejaribu kwa sababu tulienda kwa Karo na Nakuru Njoro, na nikakuta daktari mmoja, kuna mbegu alinipatia Triticale. Akaenda badala ya kwenda kupanda nini, tunaita bare. Bare kwanza ni nzuri sana na nguruwe. Nilikuwa nikitafuta mbegu ya bare wakati nilienda Njoro, lakini nikakuta daktari akaniambia badala ya bare tutakuuzia mbegu hapa, hata ikiwa ni ndogo tutakupatia kidogo, wewe uende ujaribu vile utapanda uongeze. Ilikuwa ikiitwa Triticale. Ilikuwa very rich in protein, lakini hiyo ilififia juu ya wadudu, kwa sababu ule utamu wake, kwa wakati mnangojea mvua tulikuta mbegu yetu imekuliwa na wadudu ikaisha. Kwa hivyo ningependa mtu yeye mwenyewe aingie, siku hizi kumepanuka, na ikiwa hata ni hii mambo ya kutengeneza chakula, si mtu alikuja kutuonyesha, tuliingia kwa mtandao tu. Na kwanza mama alikuwa kwa usaidizi sana, nilikuwa nikimuuliza wakati ulikuwa ukilea watoto ulikuwa ukiwapatia nini na nini? Haya, na huo ulikuwa usaidizi mkubwa kwa sababu tunajua okay, ikiwa ni hiyo protein tunahitaji energy, kuna hiyo madini inahitajika, lakini hatukujua kiwango.
Wengi wanaamini kwamba nguruwe wanakula sana. Ndiyo maana mara nyingi mtu aliye na tabia kupenda kula sana hufananishwa na nguruwe na kuambiwa wewe ni mlafi kama nguruwe. Vipi Bwana Mburu, unasema vipi kuhusiana na kauli hizi za wengi wanaofananisha ulafi na tabia ya nguruwe?
Porojo tupu. Tuseme continuously tangu 2008 tumekuwa na nguruwe. Utashangaa nikikwambia hii dume anakula ni kilo 2 per day.
Nakula kilo 2 tu Per day.
Peke yake.
Huyo mama na uzito wake anakula kilo 2, na kulingana na vitabu anatakiwa akule kilo ngapi?
3.
Tulipunguza kwa sababu zikikula hiyo kilo 3 zinakuwa nzito zaidi. Hata wakati wa kuzaa, ikiwa ni kulala inalala inyonyeshe, inaanguka tu, inalalia watoto, haina, iko na uzito mwingi.
Ninalalia watoto.
Kwa hivyo hiyo ikatufanya tupungue chakula yetu. Haya, hata hao ambaye tunatayarisha kwa soko hawamalizi kilo 3 zile wanatakiwa wakule.
Wakiwa wote hivyo wakuli kilo 3
Pa pig.
Tuseme hii ikiwa wako 10 kwa hii paddock na wamefikisha kiwango ya kukula, tuseme hawa wako kwa kilo 3.
Kufinish.
Kwanza hawa hawamalizi hata kilo 5 hawamalizi. Ukiangalia ile chakula tumeweka mkiwa hapa, hata saa 8 hata saa 10 utakuta hiyo
bado iko
Itakuwa tu hapo.
chakula. Ile kitu inafanya watu waseme ati inakula sana ni kama binadamu tu. Ikiwa hukuli balanced diet, utakula kila kitu utafute. Ama wamama wazito, ikiwa kuna vitu vinakosa, si wanakula hata mchanga?
Energy.
Tutasema
ni walafi.
ni vile watu wenyewe, watu ndiye wanaharibu mambo ya nguruwe na hizo stories ambazo hazina msingi.
Haya basi, niulize kwamba ikiwa kwamba nataka kuanza hichi kilimo cha nguruwe, nafaa kuzingatia mambo gani?
Aha. Kitu ya kwanza uwe tengeneze nyumba. Haya, ukitengeneza nyumba, kwanza ujitayarishe, kwa sababu shida moja ambaye tuko naye nguruwe, si unaona nitasema okay, niko na pesa nitanunua nguruwe watatu, nitawezana na hawa wote watatu niwapatie ndume, nguruwe azae 10 10. Kwa hivyo nitaamka asubuhi moja nikute niko na nguruwe 33. Nitaona kama ni baraka.
Pesa.
Ati overnight niko na nguruwe, niko na watoto 30 na nguruwe wazima watatu. Wakati zinakuwa, chakula zinakuja zinaongezeka. Wakati itafika hiyo kiwango ya kilo 3, sasa ndio utaanza kusikia uzito wa chakula. Wakati umefika kwa huo uzito, hakuwa na mpangilio mzuri, unakuwa na uhaba wa pesa. Badala ya nguruwe zako ziwe nzuri, zinaanza kuku. Kwa sababu hata unaweza ona nguruwe ya mwaka mzima ushangae ushindwe ama ni mbwa ama ni nini. Kwa hivyo kwa nguruwe kunahitaji family planning kulingana na mfuko wako vile umekaa. Si kama vile tunalisha nguruwe ati uko na abuzi. Ni lazima ujue kulingana na vile umekaa, nitaweza nguruwe 10. Lisha hizo 10 ambazo zinaweza. Ikiwa ni mbili unaweza lisha. Kwa sababu unaweza sema utalisha 10, ukute itakuwa hasara yote. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atanunua hizo nguruwe zimekaa kama nini.
Na wale ambao wanafuga nguruwe wanaachilia zinatembea tembea kila mahali, zinakula takataka.
Haya, nafikiria hao ndio wanaamini nguruwe inakula takataka.
Kila kitu.
Wanawachilia kama nini. Sioni. Ikiwa unataka kufanya kazi ya kilimo, ni lazima ufikirie vile utafanya kama vile ungefikiria vile utaenda kufungua duka. Ufikirie kama mwanabiashara, ni kilimo ambaye ninafanya, ninahitaji nini na nini. Niko tayari kwa kulima eka 10 ama eka 1. Kwa sababu hata kwa shamba huwezi enda ulime eka 5 na huna mbegu, itakuwa waste. Hatuko na pesa ya kushiba, lakini huna mbegu. Ni kama kulisha nguruwe 20 na huna chakula, kwa sababu hiyo kazi yote imekuwa ya bure.
Nguruwe inafikia wakati gani ambapo unasema hii nguruwe sihitaji tena, wacha niende niiuze ama labda niichinje, haswa wale ambao ni nguruwe jike?
Inategemea na mazao yake, kwa sababu ikiwa mazao iko sawa sawa, hajazeeka, Lakini hataweza punguza mazao hata akiwa na muda mfupi sana, kwa sababu nafikiria tuko na nguruwe wako na zaidi 10 years, karibu 10 years.
Hapa.
And they are good mothers.
Wakenya hivyo wanakumbatia kilimo cha nguruwe ama vipi?
Vile ninaona kilimo ya nguruwe itakuwa ya muhimu sana. Kitu ya kwanza, unahitaji pahali padogo sana. Kama hapa nilikuwa na tegemeo la kulisha nguruwe zaidi ya 200, lakini juu ya hii shida ya bahari ya Naivasha si kuendelea na ule mpangilio nilikuwa naye. Lakini hata Mungu akinisaidia, nataka miaka 2 ijayo nataka niwe na zaidi ya nguruwe 1,000, kwa sababu najua uzuri wa nguruwe. Nimefaidika na kilimo cha nguruwe kwa sababu kuna mambo kadhaa personal ambaye nimesaidiwa na nguruwe. Kagari uko naye, uko na kashamba, uko na plot,
Umesomesha watoto,
watoto wamesoma, tunasaidiana na iko mambo mingi ambaye yani ni gumu sana uwe kuna mahali unaenda unapata elfu yako 500 bila mkopo. Na tena kwa nguruwe ukiwa uko na pesa na unataka unapata pesa kidogo kidogo, na hizo pesa unataka baada ya miezi hiyo 7-8 unahitaji kitu kama tuseme 300,000. Unaweka nguruwe zako 20 hapa, unalisha polepole na ile pesa unapata. Wakati utauza elfu yako ya 300, 400 utaipata. Hapo mbeleni sijawahi pata pesa ya kiwango ya 300,000 bila kwenda kupata loan. Lakini kwa nguruwe nimeenda mpaka 500,000. Kama Mungu akinisaidia, kuna rafiki yangu ambaye analishia Isiolo, na yeye mwenyewe kila wiki nilikuwa nikiona yeye mwenyewe anatengeneza 1,000,000, kwa sababu kila wiki alikuwa akipeleka nguruwe safari mbili, na alikuwa akipeleka 30, 30 na 30 huko na karibu 500,000. Sasa safari mbili hiyo ni 1,000,000 kwa wiki. Sioni kazi ingine ambaye utatengeneza 1,000,000 within a period of 8 months. Sioni. Hata uingie kwa ng'ombe, ng'ombe inachukua miezi 9 ikupatie maziwa, lakini hiyo miezi 9 already wewe mwenyewe umeshaweka elfu yako 400, 500 kwa mfuko, umetulia tu, hakuna ni.
umetulia tu. Niliposimama ni ofisi ya Bwana na Bibi Matheri ambao hujishughulisha hapa na wanajivunia kwamba hawana la kujutia kwa sababu ndipo wanapochuna riziki yao. Na hili latudhihirishia wazi kwamba ofisi ni ofisi kama ofisi nyingine, na hii ndiyo ofisi yao na ndiyo ambayo wanajivunia kwamba imewawezesha kufanya mambo mengi maishani. Enaeli Luseno, Jamii Yetu, kutoka kijiji cha Kihoto mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru.